Hello, karibu tena katika chaneli yetu Kapama Official. Tafadhali kama wewe ni mgeni katika channel hii, bonyeza neno subscribe button, haya maandishi mekundu hapo chini na uturn on notification. Katika video hii tutaenda kuwaelekeza au tutaenda kuongea ni kwa nini ufiche subscriber au usifiche subscriber. Watu wengi wana channel na kila mmoja ana target zake. Kwa hiyo leo tutaenda kueleza ni kwa nini ufiche namba ya subscriber au kwa nini uachie namba ya subscriber. Kwa mfano hata ukisearch channel yetu YouTube Kapama Official, subscriber count hawapo. Ni kwa nini? Kwa mfano channel yangu ya hapa, ukisearch hapo subscriber count hamna, kwa hiyo huwezi kutambua na subscriber wangapi. Kwa hiyo leo tutaenda kuelekeza ni kwa nini ufiche au kwa nini usifiche. Reason kubwa ni hii hapa kwamba maybe bado wewe ni YouTuber mdogo, kwa hiyo bado hujakuwa. Kwa hiyo watu wanapokuwa wanatembelea channel yako wanakuta una subscriber 10, una subscriber 20, wanakuwa sio wale watu wa kusubscribe na kurudi. Watu wengi wanapenda kuwafuatilia watu ambao wamekwisha fanikiwa. Kwa hiyo wakikuta una subscriber 1000, subscriber 2000, hapo wataweza kusubscribe. So njia rahisi ya kupata subscriber ni kuficha subscriber count ili watu wa subscribe wakiamini kwamba hiyo channel ni kubwa, imeshakuwa. Je, unafichaje subscriber count? Ni simple. Unaenda kwenye browser, una login na Google account yako ambayo umeiwekea YouTube channel. Kwa mfano mimi ni hii hapa na login. So utaenda huku chini kuna setting, ikiwa kwenye simu au kwenye laptop, setting hapo chini utaibonyeza setting hiyo kama inavyoonekana. Baada ya hapo utaenda katika channel kama unavyoona kuna channel hapo, utaibonyeza and then kubonyeza channel zitatokea option tatu: basic info, advanced setting, features and hii hapa. Kwa hiyo utaenda palipoandikwa advanced setting. Advanced setting utaenda hapo palipoandikwa display the number of people subscribe to my channel. Kwa mfano hapo subscriber count, unaona subscriber count haipo na tiki. Kwa hiyo ukiweka tiki ukasave namba ya subscriber wako kule public watakuwa wanaonekana, lakini pakiwa hivi it means kwamba subscriber wako hawatakuwa wanaonekana. Hii ni njia inakusaidia wewe kama ni small YouTuber kuweza kukua, kwani watu wengi hawapendi kuwafuatilia watu ambao wanaanza safari zao. Kwa hiyo mtu akikuta una subscriber 10, una subscriber watano, sio rahisi yeye kusubscribe kwako, lakini akikuta namba za subscriber hawapo lakini viewers wako wengi, hiyo ni rahisi kwake yeye kuweza kusubscribe. Kwa hiyo hiyo ndio njia rahisi ya kuweza ku hide na ku unhide. Kama nilivyoelekeza, unaenda katika YouTube studio yako, unaenda katika setting, unaenda channel, kutakuwa na option tatu ambayo ni basic info, advanced setting. Utaenda kwenye advanced setting na uta untick katika sehemu imeandikwa subscribe count. Kwa hiyo ukitoa subscribe count hautakuwa na nini, namba wako wale wa subscribe hawataonekana kule katika public. Kwa hiyo hii ndio njia rahisi, inasaidia pia kama wewe ni small YouTubers kuweza kukua. Tafadhali usisahau subscribe channel yetu, ku like, comment pamoja na kushare na kualika watu ili wawe wengi katika channel yetu. Asante.